Klabu ya Azam FC imewasili hapa mkoani Kigoma kwa ajili ya mechi ambayo ya ligi kuu ambayo inatarajiwa kucheza kesho katika uwanja wa Lake Tanganyika dhidi ya Mashujaa FC. Lakini klabu hii ya Azam imeweza kuzindua tawi la mashabiki wa klabu hii ya Azam FC kwa mara ya kwanza mkoani Kigoma, ambapo limezinduliwa katika maeneo ya Ujiji, na hivi ndivyo ilivyokuwa kwa klabu hii kuzindua tawi la kwanza kwa hapa mkoani Kigoma la mashabiki wa Azam FC.
Azam! Azam oye! Azam safi! Alamba alamba! Alamba alamba tena! Tutawalambisha hatuwalambishi?
Mimi naitwa Asman Hamisi, mtangazaji wa mpira kutokea Lake Tanganyika Stadium. Amechukua mali pale James Akamiko, anamtupia Sospeter Bajana. Bajana anamwangalia Faisal Salum Abdallah Feitoto. Feitoto!
Kwanza tumesikia mengi ambayo yameongelewa. Hii ni faraja kubwa kuona familia ya klabu ya Azam FC inaweza kukua. Ukiangalia umati wote huu nyuma umekuja kushuhudia tawi la klabu ya Azam FC linazinduliwa. Hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani familia inakuwa. Kama tulivyosema, slogan yetu ni timu bora bidhaa bora, kuhakikisha kwamba tunatengeneza vitu vilivyokuwa bora na tunatengeneza timu iliyokuwa bora. Lakini nitumie fursa hii kama ambaye nasimamia idara ya masoko ya klabu ya Azam FC, ili jambo ni kubwa kabisa linalokwenda kufanyika hapa. Mpira ni furaha, mpira unaunganisha watu, na ndio maana unaona miaka 5 iliyopita tulianzisha mkakati maalum kabisa wa kuwaunganisha fans wa klabu ya Azam FC Tanzania nzima, na sasa hivi tunamshukuru Mungu tumefika 50% ya kuweza kuwaunganisha fans wa klabu ya Azam FC. Mwezi ujao, mwezi wa 11, tutazindua kadi za wanachama za klabu ya Azam FC. Watu walikuwa na kiu sana kuona kadi za wanachama za klabu ya Azam FC. Niwaambie tu kwamba kwa umoja wetu kadi zitafika Kigoma na mashabiki wote watapata, na kadi zetu ni kadi ambazo ziko katika standard ya hali ya juu. Kadi zetu ni kadi ambazo ni wallet kadi ambao unaweza ukafanya matumizi mbalimbali, na pia kadi zetu mtapata ofa katika zile kadi. Kwa sisi tutakuwa klabu ya kwanza kabisa kuleta wallet kadi na kadi ambazo zinaendana na thamani ya Mtanzania. Lakini tumie fursa hii kwanza kuwashukuru fans wa klabu ya Azam FC wa Lake Tanganyika wakiongozwa na mwenyekiti hapa kwa kuhakikisha kwamba tumefungua tawi namba 1 kabisa hapa Lake Tanganyika, na iwe chachu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na matawi Katavi, tunakuwa na matawi Sumbawanga. Kwa hiyo mmebeba dhamana ya kuhakikisha kwamba ukanda huu wa Lake Tanganyika tunakuwa na matawi mengi zaidi, na sisi tutaendelea kuwaunga mkono. Kwa hiyo leo tunafungua tawi, makofi jamani, tawi likifunguliwa. Kwa hiyo tunafungua tawi kabisa la klabu ya Azam FC. Ni logo unaona kabisa sisi ni klabu ya kwanza kabisa kuwa na logo bora, logo ya kisasa kabisa ambayo logo unaipata Bayern Munich, Manchester United huko. Ukiangalia hii logo ni mchanganyiko wetu wa kala za makampuni yetu ya Bakhresa. Kuna rangi ya blue, kuna rangi nyeupe, kuna rangi nyekundu, naona kuna mpira, kuna Azam FC hapa. Hii ni logo bora kabisa. Lakini kubwa zaidi tumefungua tawi la klabu ya Azam FC, tawi la Azam FC Kigoma. Hili ndio tawi namba 1 kabisa la klabu ya Azam FC Kigoma.
Yaani mimi kwa mimi ninavyopenda mchezo wa kesho, nataka Feitoto ndio wa kwanza kutufungia goli. Yaani ndio nitashabikia sana mpaka nifikie hatua ya mwisho. Kwa sababu naipenda sana Azam.
Pengine unawaambiaje mashabiki wa Mashujaa, na wewe ni mkazi wa Kigoma pia?
Yaani Mashujaa lazima kesho alie. Yaani kiuchache sana analia 3 ndio atazipata. Yaani japo mimi ni mkazi wa Kigoma, lakini mimi niko na Azam.
Azam dam dam.
Yaani Azam dam dam, yaani sibadiliki wala sikatazi na mtu yoyote.
Yaani wachezaji wote nilitamani niwaone. Feitoto, Bangala, yani nilitamani niwaone Abdul, Akamiko, wote bila kumsahau kipa wetu Mashu Idris Mbombo. Nitamani.
Pengine unawaambiaje sasa kuhusiana na mchezo wa kesho? Una matarajio gani? Matarajio?
Kesho Mashujaa hatoboi, kiatu cha mtoto avai mkubwa na akivaa lazima tu kitamvuka.
Yaani kesho Mashujaa Watalala na viatu miguuni. Yaani lazima walie. Yaani kesho lazima tutoboe kwa bao 3.
Pengine watu wangetarajia nyinyi ni wakazi wa Kigoma mngesapoti Mashujaa, lakini mnasapoti Azam. Kwa nini?
Tunaipenda sana Azam. Sisi ni wana Kigoma kweli, lakini Azam tunaipenda sana na lazima tuisupport, japokuwa kweli uzalendo ni muhimu kwamba ni wana Kigoma na tulitakiwa kuisupport Mashujaa, lakini hapana, chini ya udhamini wa Azam tuko vizuri na Mashujaa wajipange, tuko vizuri sana.
Jina langu naitwa Ali Dreams TZA wa AyoTV na millardayo.com.